Asante. Kwa jina naitwa Mwalimu Francis Edward, ni mwalimu mkuu wa shule ya Tumaini Viziwi hapa Singida Manispaa. Shule hii ilianzishwa mwaka 2002 ikiwa na wanafunzi watano na walimu wawili. Mpaka sasa tunavyoongea, shule hii ina wanafunzi 84 na walimu nane na matroni mmoja. Shule hii ilianzishwa kwa malengo na makusudi ya kuwasaidia watoto wote wenye ulemavu wa kutokusikia, kwa maana viziwi, kuweza kupata haki yao ya msingi ya kuweza kusoma na kumaliza na hatimaye kutimiza ndoto zao. Mwanzo ilianzishwa kwa kuwahudumia watoto wa manispaa ya Singida, lakini kutokana na mahitaji, shule hii sasa inachukua watoto wa Tanzania nzima, kwa maana nje ya mkoa wa Singida. Kwa maana shule hii sasa ni ya bweni, watoto viziwi wote wanalala hapa. Wanafunzi hawa ni wako kuanzia awali mpaka darasa la saba. Kwa hiyo walimu tuko nane ambao tunawasaidia watoto hawa na wanafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa ya darasa la nne na darasa la saba. Wapo ambao wako sekondari wamefanya vizuri na wengine wako kwenye shule za ufundi wakiendelea na masomo yao. Tunawakaribisha sana klabu ya Yanga kwenye shule yetu. Tunashukuru kwa kuja kutusalimia, kwani watoto hawa pamoja na kuwa ni ya serikali, tunapata fedha chakula toka serikalini, lakini mahitaji ya watoto ni ya mzazi mwenyewe. Sasa unaweza ukaona changamoto ambayo ikitokea katika familia zetu za Kiafrika, anapopatikana mtoto mwenye changamoto yoyote ya ulemavu au aina yoyote ya mapungufu ya kimwili, basi huwa kidogo anakuwa ametengwa kidogo. Kwa hiyo wanakuwa na upungufu wa mahitaji mbalimbali. Kwa tunapopata wadau kama nyie, mnakuja kuwaona, inatutia moyo, wanapata vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia wao kusoma kwa raha kama watoto wengine. Pia changamoto ambayo tunaipata, unakuta wakati mwingine tunafunga shule, wazazi hawaji kuwachukua watoto, kwa hiyo tunabaki na watoto. Kwa kile ambacho mnatupatia, unakuta kinawasaidia wale ambao hawatakwenda nyumbani, wanapata kutumia wakati wa likizo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunatoa rai kwa makundi mengine ya namna hii waweze kuja kufanya, waige Yanga inavyofanya, kwenda kutembea kuangalia watoto wenye mahitaji, waweze kuja kuwasalimia na kuwapa faraja. Pia tunatoa wito kwa jamii wasiwafiche watoto wenye ulemavu aina yoyote, wawapeleke kwenye shule. Tanzania serikali imeweka shule kwa ajili ya watoto hawa. Kwa hiyo kuna shule mbalimbali za viziwi, wasioona na wengine wote. Basi kila mtoto apelekwe shule ili akapate haki yake ya msingi. Jamii isifiche watoto wenye ulemavu, watoto wote wana haki sawa. Asante.
Nianze naye. Toa kidogo. Mambo wazima? Ah, sawa. Nirudie? Nirudie. Mambo wazima? Umeishia hapo. Umeishia hapo. Kubwa, mkuu wa shule, staff wengine, tunashukuru sana kwa kutupokea. Mbele yenu mnaoona hapa ni uongozi wa Young Africans ukiongozwa na mjumbe wetu wa kamati ya utendaji Mheshimiwa Alex Ngai, lakini pia tumeongozana na mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Mr. Andre Ntine, lakini pia tuko na viongozi wengine wa kamati tofauti tofauti ambao tumeongozana nao hapa. Sambamba pia tumeongozana na wachezaji wa kikosi cha Young Africans. Wa kwanza mnamuona hapo ni Dennis Nkane, Wonder Kid kama ambavyo watu wengi wanapenda kumuita. Anayefuatia pale ni Dickson Ambundo, huyo wa pili hapo. Watatu anayefuatia pale ni David Bryson, fullback ya kushoto hii. Wa mwisho kule mrefu kuliko wenzake ni Yusuf Athman, ni mshambuliaji wetu wa kikosi cha Yanga. Kwa pamoja uongozi wa Young Africans kama ilivyokuwa kawaida yetu, tumekuja kwenye kituo hichi kwa kushirikiana na GSM Foundation kurudisha kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia na kushare kwa jamii ambayo ina uhitaji. Na leo tuko hapa mkoani Singida mahususi kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji ambao utachezwa kesho. Lakini tukasema tuitumie siku ya leo kutoa kile ambacho wenzetu GSM Foundation wamekiandaa kushare na watoto wetu ambao wako mbele hapa. Kubwa tunawaahidi huu ni mwanzo, Mengi mazuri kutoka Young Africans, kutoka GSM Foundation yataendelea kuja kwenye kituo hiki kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha watoto wetu wanapata future nzuri, wanakuwa kwenye mikono salama na mnawapa elimu ambayo itakuja kuwasaidia baadaye. Bila shaka hamjanielewa lakini mmeshangilia. Wamenielewa eh? Ah, sawa. Ah, kumbe uko mtaalamu hapa eh? Sawa. Basi kwa nafasi hii nimkaribishe mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai ambaye ndio mkuu wa msafara huu azungumze machache, na yeye atamkaribisha mtendaji mkuu, alafu tutapata neno kutoka kwa mwakilishi wa wachezaji, kisha wachezaji wakiongozana na viongozi watoa zawadi hizi kwa kituo hiki. Karibu Mheshimiwa Alex.
Yanga oye! Kwa majina naitwa Alex Ngai, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga. Kama alivyotangulia kusema msemaji wetu, afisa habari wetu, sisi kama ilivyo ada, timu ya wananchi, pale tunachokipata kidogo basi na sisi tunakirejesha kile kidogo kwa wananchi. Mimi sina mengi sana kuzungumza zaidi ya kuwatakia kila laheri na tumtangulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii hali ya hawa vijana walionayo hawakupenda kuwa hivi, lakini ni matakwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu inasemekana kwenye vitabu kwamba hakuna binadamu yeyote aliyekamilika, na nadhani na mwisho wa riziki yetu ni pale binadamu yule anaporudi ardhini. Tumtangulize Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu na kwenye maisha yetu ya kawaida, na vile vile tunaomba mtuombee tuweze kupata matokeo mazuri siku ya kesho, kwa sababu hii ni timu ya wananchi na wananchi wenyewe ndio nyinyi. Asanteni sana.
Basi kwa nafasi hii pia tumkaribishe.
Habari za mchana, assalamu alaikum.
But I'm going to speak in English. Okay, no problem.
Yanga, we are humbled to be here before you today. It is our pleasure and honor. We will keep you in our prayers, and we ask you to keep us in your prayers as we go about our daily needs and requirements. God bless you.
Jambo zuri kwa upande wetu na ni endelevu tunapopata fursa kama hii ya kuwatembelea watu wenye uhitaji kama ambavyo tunawaona mbele hapa. Tunapenda sana ujue bana, kuna wakati ukikutana na watu wenye uhitaji bana, kunakuwa kuna hali fulani ya unakuwa na emotion kidogo, kwa sababu na inakubidi umshukuru Mwenyezi Mungu kubariki kuwa katika afya ambayo inakuwezesha kufanya kila kitu kwa wakati na kwa sahihi zaidi na kwa ubora. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba kwa niaba ya klabu yetu na wadhamini pia wa klabu yetu GSM Foundation muweze kupokea hiki kidogo ambacho tumekileta kwa watoto hawa, na imani Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalinda walimu ambao mnafanya huduma kwa vijana hawa zinakuwa nzuri na kuwa bora zaidi. Wakati mwingine tukijaliwa tutakuja tena kuwatembelea.
Tungependa tupate kidogo dua kutoka kwa watoto. Unajua mwalimu, tumekuja hapa lakini mahususi.
Anasema wanaomba Mwenyezi Mungu awasaidie kesho washinde zaidi ya magoli 3.
Kwa kutukumbuka kama sehemu ya jamii ya Singida kuja kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wetu hawa ambao ni walemavu wa viziwi, ni watoto wadogo. Tunawashukuru sana, maanake watoto waliposikia mnakuja wamekuwa na shauku ya kuwaona, lakini zaidi sana mmekuja na chochote kile, juice, mmekuja na taulo za kike. Tunao watoto wa kike ambao tayari wameshavunja ungo.
Tuna sabuni hapa, tuna sukari, tuna kila kitu ambacho watoto wanakihitaji. Kwa kweli Mungu awabariki, na kupitia sadaka yenu hii tunawatakia ushindi mnono kesho kama watoto walivyoomba kwenye dua yao. Asanteni, karibuni tena Tumaini Viziwi.